Wapi? Namungo Yanga?
Mimi da Yanga Afrika.
Yes, sioni.
Oh, yeye. Hii hapa, hii hapa. Wewe muoneshe.
Umetoa kisu mzee.
Muoneshe huyo.
Kweli mwanangu mwananchi. Lakini mwanangu tumbo mwa. Tumbo mwa vipi furaha?
Hii ni furaha mzee.
Ilikuwa ngumu eh?
Ilikuwa ngumu sana. Ila nashukuru kitu kimoja. Nawashukuru washabiki wenzangu. Pia nawashukuru benchi la ufundi la Young African kwa kujitambua kwamba mechi ilikuwa ngumu, lakini kocha akafanya sabu ikatuletea ushindi.
Leo Namungo kipi kimekuwa cha tofauti kiasi kwamba mpaka dakika 88 King mfalme wa Chamazi mwenyewe Mudathir Yahya basi kuja kuweka mambo sawa. Kwa Namungo kitu gani walikuwa wamefanikiwa sana leo?
Unajua Yanga Afrika ikikutana na Mungu kwanza mechi inakuwa ngumu. Hilo la kwanza. Inajulikana siku zote. Lakini tuliwaambia Namungo mnakuja Dar es Salaam Chamazi hamtoki. Iwe jua iwe mvua, Chamazi hamtoki. Game ilikuwa ngumu, umeelewa? Jogoo anawika muda wa kulala, Mudathir anaweka kamba pale.
Goli la mwisho.
Shughuli imeisha pale. Kafa 1-0 pale. Namungo anarudi kwao kusini huyu. Anarudi, anapitia pale, anaangalia majeruhi wake, anawachukua, anarudi Ruangwa.
Kwao. Anarudi nao kwao.
Tano zimekata.
Hamna kitu tena.
Kimya kama alivyosema msemaji wetu. Kuna watoto wako juu pale hawajielewi. Washapigwa chini, tuko sisi pale.
Unazungumza mashujaa maana yake hapa.
Mashujaa ndio ndo manake.
Anazungumza mashujaa kwamba walikuwa wanacheza cheza pale, tushawapiga chini, tuko sisi wafalme wa jiji hili.
Sasa tuzungumzie tena. Wenyewe.
Sasa tafasiri kwamba mnataka mseme nini, mnaendelea pale mlipoishia?
Pale pale.
Pale pale.
Hatuachi mtu salama sasa.
Pale pale.
Kila mtu anakuja vibaya kuja
Na usidanganyike mjomba, kila anokanyaga Azam Complex anakufa.
ardhi. Kwa goli hili
Leo alikuwa anakufa 4-0.
5 mpaka 5.
Lakini alikuwa ile.
Punguza punguza. 5.
Mtu akapigwa ile cha nguruwe kile.
Kimoja. Cha 17.
Kwa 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 kwa
Kwa maji. Imeisha hiyo.
Shughuli imeisha mjomba.
Na wameuliwa na mwenye uwanja, unajua Mudathiri uwanja wake huo.
Mwenye uwanja wake ule.
Mtoto kuvuka maji hapo.
Zanzibar. Zanzibar moja.
Pigwa kule, kapigwa kule, kapigwa kule, akaweka, muda zile akaweka.
3.
Walete.
Waita nango.
Anatoa, anaongea na bi mkubwa wake, mimi nishaweka huku mama.
Shangilia anaongea na mama.
Mama mimi nishaweka huku.
Ushaweka huku. Goli 1-0 tu.
Mama Zanzibar anapiga makofi. Wape salamu Azamu walikuacha kwa misingi gani?
Gani?
Wewe mpira unajua Mudathiri. Walikuacha kwa nini?
Kwa muda gani?
Hata mwenyewe unajua ujue mjomba kwamba yule tulomwacha umeelewa?
Anajua vizuri tu. Ni mtu si mtu mzuri. Sio mtu mzuri.
Sisi viongozi wetu wa discipline wakaenda Zanzibar wakamchukua Mudathiri wakamwambia kaa hapa. Wewe ndio unamaliza shughuli ya leo.
Kabisa tu.
Mudathiri hapa. Azamu mwenyewe mata anawatoka wakamrudisha akamwambia hai namba.
Mimi sirudi.
Hamna.
Sirudi mimi. Sirudi.
Sasa salamu hizi ziende kwa nani hizi?
Kwa kolo.
Kwa yote.
Kwa kolo.
Hatokanyaga hapa.
Kwa kolo yoyote.
Kwanza nampa salamu za Maleki. Sijui ai Maleki.
Yaani Maleki zile.
Anakuja kesho kutwa.
Hapa Jumamosi.
Anapigwa nyingi hapa ujue.
5. 5.
Anapigwa nyingi mjomba.
5.
Hapa anapigwa nyingi hapa.
5. 5.
Tano hapa.
5.
Tano hapa Maleki anakufa.
Wala mmeficha silaha kidogo.
Shaisha hiyo mjomba.
Imeisha.
Isha isha hiyo.
Imeisha hiyo.
Serious.
Serious kabisa.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila tupa kule Lokoma TV, hatuna pambamba.